Sauti yako. Mioyo yetu ina shauku na bashasha kwa ajili ya kusikia maongozi yako, kwa ajili ya kuongozwa na wewe, ili tuzijue siri zilizopo ndani ya neno lako, ili tuweze kuenenda sawasawa na jinsi ufalme wako unavyotutaka. Amen. Ukisoma maandiko hayo ambayo tumeyasoma ya utangulizi, sauti lina neno, neno lina sauti, neno la Mungu lina sauti. Yumkini huwa unasoma chapter hadi chapter. Neno la Mungu bila roho wa Mungu yanabaki kuwa ni maandiko, yanabaki kuwa ni maandishi. Lakini unapolisoma neno la Mungu ukijua kwamba hili ni neno linalotoka kwa Mungu, ni lazima liguse kwenye sakafu ya moyo wako. Anaposema katika Ibrania 4:12, neno la Mungu li hai tena lina uwezo. Ukilichukulia neno la Mungu kama lina uwezo wa kugusa mpaka viungo, maanake ni kwamba moyo wako na wenyewe unahusika. Haleluya. Kuisikia sauti ya neno ni lazima moyo wako uwe tayari umeshaandaliwa kwa ajili ya kuisikia hiyo sauti. Na ndio maana anaposema waabuduo halisi wataniabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, ni lazima yale maneno uyachukulie kwamba ni Mungu mwenyewe, ndiyo roho yenyewe inasema na wewe. Kila mtu ana utambulisho, kila sauti ina utambulisho wake katika ulimwengu wa roho. Kila mtu mwenye uhai ana utambulisho wa sauti yake katika ulimwengu wa roho. Hata wewe unayo sauti yako. Ukienda mbele za Bwana, ukianza kuzungumza tu, Roho Mtakatifu anajua hiyo ni sauti ya Mdeme. Roho Mtakatifu anajua hiyo ni sauti ya Lilian. Unayo sauti ya peke yako mbele za Mungu. Wewe unayo sauti yako peke yako na wewe ya utambulisho mbele za Mungu. Mungu ukianza kuzungumza tu anajua huyo ni nani. Na ndio maana mtoto anapozaliwa, cha kwanza akiingia tu, akitoka tu, ni lazima atoe sauti. Maana ni kwamba utambulisho wake kwamba kuna uhai ndani yake ni sauti. Haleluya. Biblia inatuagiza kuisikiliza sauti kwa bidii. Unajua, kwanza huwa unaanza kusikia, alafu unasikiliza. Kuna kelele nyingi, unaweza ukasikia kuna kelele gani huko nje, utasikia kelele tu, lakini zile kelele zinakuwa na tafsiri fulani. Kwa hiyo ukitega sikio kwa makini utasikiliza na utajua kilichopo ndani ya hiyo kelele. Huwa nasema mbele za Bwana hakuna sauti ambayo haina tafsiri mbele za Mungu. Hakuna kelele ambayo haina tafsiri mbele za ulimwengu wa roho. Unaweza siku moja na wewe ukaamua kufanya kelele za maombi, yani maombi ya kelele tu. Kaa siku moja katika sehemu ambayo unaamini hapa kuna uwepo wa Mungu, jiachie. Yumkini inaweza ikawa hapa kanisani, tafuta eneo lako, piga kelele zako zote ambazo unajua hizi ni kelele zangu za mwisho. Utaijua sauti yako original ni ipi. Haleluya. Kila mtu anajua sauti yake ya munkari ikoje. Yaani unapofika katika kilele, kila mtu anaijua sauti yake. Hapa nipo katika kilele cha uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimi naweza nikahisia sauti ya baba akiwa katika munkari, utamsikia hey! Hey, najua huyo baba yupo katika kilele. Na ya mama naijua, lakini sisemi. Haleluya. Kila mtu anayo ya kwake. Anapofika katika peak ya uwepo wa Roho Mtakatifu, utajisikia tu ile sauti imetoka. Mimi mara ya kwanza wakati nimeokoka 2005.
Nilitamani sana kunena kwa lugha na nilikuwa nanena kwa lugha. Lakini mwaka 2011 na 12 Roho Mtakatifu aliniwezesha kufika tena Sudani. Nilienda Sudani mara kwanza kwenye majukumu mengine. Kule ilikuwa ni roho ya udini ziko juu. Kuomba ilikuwa ni issue. Lakini nilikuwa nikitafuta mazingira ya kuomba. Nikiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu usiku, Roho Mtakatifu akanichukua kunipeleka kwenye huduma. Katika hiyo huduma ilikuwa ni vurugu. Ni kanisa ambalo nilikuta kuna vurugu. Roho Mtakatifu niliuona mwili wangu. Tena siku hiyo nilivaa jinsi pamoja na t-shirt nyeupe, haina neno hata moja. Nilijiona jinsi nilivyoingia madhabahuni, nikafanya kazi, nikahudumia. Nilikuwa nanena kwa lugha masaa mawili katika ile ibada. Watu wote walikuwa flat. Nilivyoamka asubuhi sijiwezi. Yaani sikuwa mimi. Kwa hiyo nikaona kumbe ndio faida hii ya Roho Mtakatifu. Nachoka hivi. Nikaanza kuavoid kunena kwa lugha. Kwa sababu sio wewe unayenena, sio kinywa chako. Yaani Roho Mtakatifu anatumia kinywa chako, anakiendesha anavyotaka yeye kusema. Sio wewe. Sio wewe. Baadaye concept zikaja, nikasema, kajifunza zaidi kuhusu kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu akawa ananiambia, Jimmy, kunena kwa lugha ni karama. Wewe ulitamani karama, nikakupa na umeionja. Mimi nataka useme kwa maneno yako na mimi nitakuwa nasema ndani ya sauti ya maneno yako. Haleluya. Kwa hiyo mimi nakuchapa maneno kavukavu. Haleluya. Nikisema moto unaenda unakuwa moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na mimi jinsi anavyoweza kuoperate ile sauti yake, jinsi anavyoweza kuoperate kufanya kazi. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaamua kukuamsha usiku wa manane. Kuna watu wanakosa usingizi alafu wanafikiri tu ni stress. Sio stress. Mungu anautaka huo muda. Wewe ukiona usiku umekosa usingizi, huo ni muda wa Bwana, sio muda wa kupita kwenye mitandao. Unaanza kuangalia Insta wanasemaje, unaanza kuangalia Facebook wameposti nini. Sio muda wako. Roho Mtakatifu akikuamsha usiku, huo ni muda wako. Wewe ulishapumzika, tumia huo muda. Na nimeiona hiyo athari ya Roho Mtakatifu akiniongelesha huko nilikotoka. Mimi huwa nalala asubuhi huko niliko. Usiku siwezi kulala. Huwa nasoma, nasoma, nasoma mpaka saa 7 za usiku. Nikimaliza saa 7 za usiku na utafuta usingizi. Usingizi hauji. Yaani usingizi hauji mpaka nimalize kuomba. Tena nikimaliza kuomba ndio usingizi unanipitia. Kwa hiyo sehemu ambayo huwa naombea huwa nimeweka na notebook. Maana najua Roho Mtakatifu atazungumza na mimi. Na notebook maalum tu kwa ajili ya ndoto na maono. Na peji yoyote nitakayoifungua huwa naandika. Yaani sina utaratibu wa nifuate peji hadi peji. Nikistuka tu Roho Mtakatifu amezungumza, hapo hapo nilipofunua naandika. Kuna jingine nimekumbuka nimeandika kwenye hii notebook ambayo niliyokuwa nayo. Tena mama alikuwa akisema na mimi. Haleluya. Haleluya. Ni mambo ya rohoni. Haleluya. Uone ni jinsi gani Roho Mtakatifu akiamua kukuendesha anavyotaka, haangalii mazingira. Haleluya. Sauti manake nini? Wakati natambulisha somo la nguvu ya ufufuo nilisema mimi kila mtu anaweza akamtaja Mungu jinsi awezavyo. Mimi nikasema kwamba Roho Mtakatifu ni nishati ya mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameendelea, kumbe ni nguvu kutoka juu.
Kwa hiyo sauti ni nishati inayosafiri katika mawimbi kupitia hewa na vitu vingine ambavyo vinaweza kusikika. Tunayoizungumzia jioni ya leo ni sauti ya neno la Mungu ambayo inasafiri kutokea kwenye moyo wa muumini. Sauti ya neno la Mungu, hiyo ni tafsiri ya kiroho. Sasa nilizungumza kwanza tafsiri ya kawaida ambayo ukiitafuta unakuta ni sauti ya neno la Mungu ambayo inasafiri kutoka kwenye moyo wa mtu. Yaani moyo wa mtu, jinsi Mungu mtu jinsi alivyomuumba, amemuumba aweze kusema mwenyewe na kusikia yeye mwenyewe. Jinsi Mungu jinsi alivyomuumba huyo mtu. Yaani una uwezo wa peke yako wewe. Wewe una uwezo wa peke yako. Ukawa unasema na unasikia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili neno lifanyike kuwa mwili, ni lazima neno lisemwe, alafu liguse sehemu fulani, lisababishe athari. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukasema na nafsi yako. Haleluya. Ukasema na nafsi yako. Ayubu 31 pale ukisoma mstari wa kwanza kama sikosei, anasema nitafanya agano na viungo vyangu na macho yangu. Ina maana wewe unaweza ukazungumza na macho yako. Wewe unaweza ukaongea na moyo wako. Na ndio maana Ayubu 103 pale anakuambia, nafsi yangu na vyote vilivyomo. Ina maana ili sauti ye iliyobeba imani, kibebeo cha sauti kusafirisha ile sauti ikalete athari ni imani. Ili iweze kwenda kusababisha athari ni lazima ianzie kwenye moyo, iwe compacted na your heart. Mbele za Bwana hakuna kusema maneno yasiyokuwa na maana. Na ndio maana Biblia inatuambia heri wasiokaa katika mabaraza ya wenye mizaha. Mbele za Bwana hakuna kusema maneno yasiyokuwa na maana, kwa sababu Biblia inatuaminisha kwamba kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Yaani tunajua kinatoka moyoni kinakwenda kuleta athari. Kwa hiyo kama Mungu anazungumza ili wewe uweze kubadilika, ni lazima moyo wako uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya neno la Mungu ina sifa zake. Mioyo yetu haijawekwa kusikiliza sauti zozote. Hii mioyo yetu haijaandaliwa kusikiliza sauti zozote. Hii mioyo yetu unapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, haijaandaliwa kusikia mambo yoyote. Na ndio maana Adamu aliambiwa, alipewa maelekezo pale bustanini, hiki na hiki na hiki waweza kufanya, lakini hiki na hiki na hiki hutakiwi kufanya. Mungu hakutaka tuyajue mabaya. Mungu hakutaka tujue mambo ya ajabu ajabu. Mungu ameweka utaratibu katika moyo wa mtu wake. Na ndio maana unatakiwa ujue namna gani anapokuwa anaongea, na namna gani unaweza kupokea, na namna gani unaweza kuchukua kile ulichokipokea kukipeleka kwenye mazingira kikasababishe vitu vionekane. Hiyo ni tabia ya Mungu. Kwa sababu ukisoma katika Mwanzo, wakati anaumba, anatuambia pale Mwanzo, akasema, ikawa, akaona. Haleluya. Maana ni kwamba akasema, maana ni unasema kile kilicho moyoni, alafu unakiona katika ulimwengu wa roho, unapata picha. Unasema alafu unakiona katika neno lake, kinakuwa, alafu unakiona katika neno lake.
Kwa hiyo ili uweze kusafirisha sauti ya Mungu kama jinsi ambavyo sauti za kawaida zinavyokuwa zinasafiri, ni lazima ujiweke katika utaratibu wa kucontrol kila kilichopo ndani yako. Na ndio maana Ayubu anaomba vyote vilivyomo ndani yake vitulie sehemu moja. Hata muujiza unapokuwa unaomba, imani inaenda pale ambapo jicho lako linaona, akili yako inaona na ufahamu wako unaona. Huwezi kumwombea mtu kwa jina la Yesu huku unaangalia huku. Imani inaenda kule, huyu hapokei. Haleluya. Kwa hiyo hata unapokuwa unaisafirisha sauti ya neno, kanuni ya neno inasema neno langu linalotoka kwenye kinywa changu halitanirudia bure. Sasa ona nguvu ya hilo neno linalotoka kwenye kinywa chako ulilolisikia, unaamua kulisafirisha kwa njia ya imani, halitamrudia bure. Alafu wewe unafanya mchezo na hilo neno. Haleluya. Kwa hiyo unawezekana ukawa umejicheleweshea muujiza wako kwa sababu ya kutokujua kanuni ya kulisikia na kusafirisha imani yako kupitia sauti. Watumishi wa Mungu wakati mwingine unaweza ukawashangaa. Anapokuwa saa nyingine unashangaa mtumishi anapuliza tu na vitu vinatokea. Katika ufahamu wake anajua kupuliza kule kuna maana gani. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unatafsiri kupuliza kule kuna maana gani. Mimi naweza tu nikawaza na kwamba yawezekana huyu mtu mtumishi wa Mungu anayeamua kupuliza, ina maana ametumia ile nguvu ya pumzi. Yawezekana ameweka moto kwenye ile pumzi, alafu ile pumzi Mungu, ile kelele Mungu anasikizisha roho za watu. Mungu ana uwezo wa kukusikizisha jinsi anavyotaka yeye. Haleluya. Unajua huwa anawatafakari wale wakoma waliamua kwenda sasa kutoka, wakaamua kutoka sasa twende. Wakati wanakwenda, wakati wameamini sasa twende tukatafute chakula, Mungu akachukua kile kishindo cha miguu yao. Mungu alitembea kwenye kishindo cha miguu, Mungu akatafsiri kishindo cha miguu, Mungu akasafirisha kishindo cha miguu, akafikisha kule kinakokwenda, kikaanza kusababisha athari. Wale watu wakaanza kupata uoga, Wahashami wakaanza kujua hilo ni jeshi kubwa. Usicheze na sauti ya Mungu. Haleluya. Sauti ya Mungu usicheze nayo. Uwe makini siku zote kuisikiliza sauti ya Mungu. Sauli alisikia lakini hakusikiliza. Adamu alisikia lakini hakusikiliza kujua ndani ya sauti ya Mungu kuna nini. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu ni lazima utafakari. Kule kutafakari ile sauti ya Mungu, kule kulitafakari lile neno, ndiyo unapata lina nini ndani yake ambacho kinakwenda kusababisha. Sauli wakati anaambiwa mtolee sadaka, aliambiwa vitu vyote ambavyo ni machukizo usiviguse. Yeye aliamua kusikiliza sauti ya watu wake. Kuna msemo duniani unasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hamna kitu kama hicho. Huo msemo unyime uhai kabisa kwenye masikio yako, usipate nafasi. Roho Mtakatifu anapozungumza na mtu, hapa hapa tulipo, Roho Mtakatifu anazungumza na watu. Ulimwengu wa roho wa mmoja hapo ni tofauti na ulimwengu wa roho wa mwingine. Kila mmoja yuko katika kipande chake cha ulimwengu wa roho hapa napozungumza hapa. Kila mtu hapa tayari ameshasafiri. Naomba msiende mbali, tubaki hapa. Haleluya. Ameshasafiri katika ulimwengu wa roho. Na mimi nimeshaona, na mimi nishawahi kusafiri katika ulimwengu wa roho. Siku moja nilikuja kanisani hapa kwenye ibada. Haleluya.
Nitawapa ushuhuda tena. Nilikuja kwenye ibada hapa na nilihudhuria ibada mpaka inaisha. Kwa hiyo Sauli akasikiliza sauti ya watu. Ile sauti ya watu ikampoteza. Watu walichagua wale kondoo wenye mafuta vinono vinono, kwamba tumtolee Mungu sadaka. Mungu alichotaka si hicho. Mungu anavyo vitu vingi. Mungu anachokiangalia ni kwamba cha kwanza kabisa ni utii. Unapoisikia sauti ya Bwana, ukiisikia sauti ya Bwana wala usitafute ushauri. Huyo ni Mungu amezungumza na wewe. Kuna mambo mengine ambayo mke wangu anaweza kayafanya wala simuulizi ulikuwa unamaanisha nini, sababu naelewa. Na yeye kuna mengine hawezi kuniuliza hapa una maana gani, kwa sababu tunajua tupo katika madhabahu moja ya neno. Haleluya. Kwa hiyo sauti ya Mungu inapokuja ndani yako ni lazima inakuja na kusudi, haiji bure. Kwa ni lazima ukae katika mkao, umpe muda. Roho Mtakatifu anataka muda wa wewe kuwa tayari. Mungu hafanyi chochote nje ya kile ambacho tayari kipo ndani yako. Mtumishi wa Mungu Mdeme amesema hapa, Mungu anaoperate kwenye neno lake. Mungu anajidhihirisha kwenye neno lake. Kile ambacho tayari kipo ndani yako, hapo hapo ndio Mungu anaanzia. Hata kama umeokoka leo, ndio maana unawaona saa nyingine watu waliookoka siku za mwanzo Mungu anawatendea sana, kwa sababu wanafanyia kazi vile walivyovisikia, vile vichache tu walivyovisikia wanavifanyia kazi. Lakini kanisa la sasa, Mungu ametubariki, tunayo hazina kubwa ya neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, lakini shida ni mbinu ya kutumia hilo neno, ya kulisafirisha hilo neno ili liende likageuke kuwa mwili. Neno lazima liwe mwili. Roho akakaa kwetu akawa mwili. Neno ni lazima ligeuke kuwa mwili. Neno lazima ligeuke, lidhihirike, lidhihirishe mambo. Neno lazima lisababishe. Kama neno bado halijasababisha, ni sawa sawa na kwamba ni mayai visa. Unahatamia mayai 20, lakini yanayototoa vifaranga ni mawili tu. Haleluya. Na mayai huwa yana muda wake vile vile yanapokuwa yanahatamiwa. Siku 20, 19, 20. Kuku anapokuwa anahatamia, ikifika siku ya 20, siku ya 21, kifaranga cha kwanza kinaanza kutoka, cha pili, cha tatu. Kuku, wale wafugaji watanielewa, yule kuku huwa ana muda, zile siku tatu anajua vile vifaranga vinaweza vikasurvive kwa kile chakula walichotoka nacho kwa mama, wanaweza kusurvive. Baada ya siku tatu, hata kama hajatotoa, anatoka kwenda kulisha wale watoto wake waliototolewa. Yale mengine yanabaki kuwa mayai visa. Sasa wale wafugaji wanajua, wale ambao wana incubator wanachukua yale mayai wanayapeleka kwenye incubator. Incubator inayatotoa yale, yanakuwa na yenyewe hai, vinakuwa vifaranga. Vikitotolewa vile vifaranga vinaunganishwa na vile vingine ambavyo vimetotolewa kwa wakati. Kwa hiyo wakati mwingine Roho Mtakatifu anakufunulia neno la majira. Nilikuwa nakupa mfano huo, nitaka ukeche hapo. Roho Mtakatifu anakufunulia neno la majira. Wewe umekaa neno la majira, majira yamekwisha, hujalifanyia kazi. Hutaona mabadiliko kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naenda pamoja na watu wangu. Kwa nini Mungu anazungumza, anasema na wanadamu? Kwa nini Mungu anazungumza na watu wake?
Pointi ya kwanza, ili mtu aishi sawa na kusudi na mapenzi ya Mungu awapo hapa duniani. Ili mtu aishi sawa sawa na kusudi na mapenzi ya Mungu awapo hapa duniani. Utasoma Zaburi 32 mstari wa 8.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Haleluya. Nitakuonyesha, nitakufundisha, alafu jicho lake litaendelea kukutizama. Haleluya. Umekubali kusikia, umenyenyekea, umelipokea lile neno, limefanyika sehemu ya maisha yako. Mungu bado amekuweka chini ya uangalizi mpaka ukamilishe. Hili ni neno lake. Nakumbuka hili neno, huu ni ushuhuda ambao ulitokea. Kuna wakati mtumishi pastor wa Dodoma alikuja, alifikia nilipokuwa naishi. Tulifanya mkesha siku moja, watu wanne tu nyumbani. Wakati tukiomba, nguvu za Roho Mtakatifu zilifurika. Na Roho Mtakatifu, ndio nimekumbuka sasa hivi amenikumbusha, alinipa ili andiko. Nikasimamisha maombi, nikamwambia mtu asome kwa nguvu hili neno. Alivyosema kwa nguvu hili neno, mtumishi Danieli alipigwa shoti flat chini. Nikamwambia Dani, hilo ndio neno lako. Mpaka leo Dani, hili neno linatembea ndani yake. Haleluya. Ni neno la msingi wa kuinuliwa kwake siku hiyo, la kupandwa kwenye ardhi ya Dodoma, na lilitolewa uweponi mwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mbele ya uwepo wa Bwana ni lazima Roho Mtakatifu anazungumza na watu wake, anafunua kusudi la maisha ya mtu mmoja. Hata sasa Mungu anazungumza na watu wake, anafunua kusudi la mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu anapoamua kusema, anataka wewe uishi sawa sawa na ufalme. Unajua katika ufalme wa Mungu tunaongozwa na maneno yanayotoka kwenye ufalme. Tunaongozwa na maneno kutoka kwa mfalme. Sisi katiba yetu ni neno lake. Hatuishi nje ya hiyo katiba. Na ndio maana serikali inakuwa ina mpango wa utekelezaji wa ilani. Ni lazima uwe na vision. Yaani mwaka unaanza hujui nini kitatokea. Kwanza lazima kwanza wewe mwenyewe uwe na wazo, mwaka huu unautaka uweje. Ni lazima kwanza uumbe mwaka wako. Uumbe mwaka 2024, uumbe wewe katika akili yako, uumbe January mpaka March, I need this one. April mpaka May nataka hiki. June mpaka Julai mpaka kufika Disemba nataka hiki, hiki, hiki na hiki. Una vision ya mwaka mzima. Mungu huwa anakupa kusudi. Na Mungu vile vile huwa anaandaa action plan yake, anaandaa mpango wa kulikamilisha hilo kusudi. Wewe weka vision yako. Angalia vision ya juu ni nini, ni nini ya juu, vision ya juu ni nini, maono ya juu ni nini zaidi. Na wewe unayo vision yako ndani ya vision ya juu. Na wewe unayo vision yako ndani ya mwaka mzima. Na vile vile unaweza ukawatengenezea vision watoto wako, familia yako, unawatengenezea, alafu unawalisha ile vision. Ni lazima neno lifanyike kuwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuanzia leo hujachelewa. Hii ni Machi inaisha. Tengeneza vision yako kwa mwaka mzima. Wewe andika kwa imani, andika kwa imani. Mwenye haki anaishi kwa imani. Kuna watu walipanga mwaka huu wataoa alafu bado wamepotea. Kuna watu wamepanga wataanzisha maduka makubwa alafu wamepotea. Kuna watu walipanga watajenga alafu wamepotea. Ni kwa sababu hawajamshirikisha Roho Mtakatifu katika timing zao. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati mwingine ni vitu unaweza ukasema ni vitu vya upumbavu, lakini vile vile upumbavu wa Mungu ni hekima ya mwanadamu. Neno hilo linasema. Unaweza ukawaza ukafikiri haya ni mawazo tu. Mtu aliyejawa Roho Mtakatifu huwa hawaziwazi tu, wazi wazi ovyo. Yaani kama umejaa Roho Mtakatifu unawaza mbele za Bwana, huyo ni Bwana. Neno hilo ndio linakuwazisha wewe. Kwa hiyo yale unayowaza ambayo unaona yana pumzi ndani yake, yana uzima ndani yake, yaandike hayo mawazo yako. Siku moja utayatafakari na neno litakuja nyuma ya hayo mawazo yako, ya kusukuma hayo mawazo yako yaende yakafanyike kuwa mwili. Haleluya. Sijui naongea lugha ngumu sana. Najua tuko katika viwango vimoja. Nisamehe kama naongea katika ufunuo mwingine, naomba utaniuliza baadaye au fuatilia usikilize mara mbili mara tatu, utaelewa namaanisha nini. Unapokuwa na wazo, unawaza katika Bwana, angalia mazingira ya kuwaza. Huyo ni Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Andika hilo wazo. Kuna watu wameshajenga gorofa kabla hata hawana hata shilingi, na analijua gorofa lake likoje. Kuna mtu anawaza kumiliki shule, hajui hata ataanzaje, lakini hiyo namna ya kutekeleza mwachie Bwana. Wewe nenda mbele za Bwana, mshukuru kwa hilo wazo lako. Asante kwa sababu ahadi zako ni za kweli. Mshukuru Mungu. Sisemi Mungu huwezi kumhonga, lakini kitu ambacho huwa mimi nakiapply, kitu kikirudia mara mbili mara tatu, najua huyu ni Mungu. Naanza kushukuru na kutoa sadaka ya shukrani. Hiyo imeenda. Haleluya. Wakati mwingine maombi huna, lakini ile sadaka itakunenea, itazungumza kwa badala yako. Haleluya. Usiende mbele za Roho Mtakatifu kila siku, Baba naomba rehema kwa Mungu. Sio hakimu. Huyu babako anakuwaje hakimu? Wakati mwingine kaa naye, kaa omba kwa kukaa, kwa kuenjoy, mweke hata kwenye coffee table. Kaa pale umeweka notebook, ongea naye. Ongea naye kama baba. Wakati mwingine unaongea naye kama rafiki. Unajua Roho Mtakatifu anafanya kazi jinsi wewe ulivyo, yani jinsi unavyomweka. Wewe ukikaa kila wakati hivi, na yeye anakuwa hivyo hivyo na mashamla shamla hivyo hivyo. Na yeye ana enjoy kwanza, ana enjoy, anajua anafanya mazoezi, ni wakati wa mazoezi huyu. Unaona? Kuna watu wanasemaga maombi ya vita. Ngoja nikwambie, hakuna maombi ya vita. Maombi ni maombi na vita vya kiroho ni vita. Ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Ichukue hiyo. Maombi ni maombi na vita vya kiroho ni vita vya kiroho. Mungu ataombaje maombi ya vita? Unaombaje maombi ya vita mbele za Mungu? Haleluya. Wewe, yale ni maombi, ni mazungumzo. Ni mazungumzo, ni mawasiliano. Hiyo ni nishati inafanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo unapotaka Roho Mtakatifu azungumze na wewe, mpe nafasi. Mtafutie nafasi. Wakati mmoja Yesu aliwaambia mitume, mmeshindwa kukesha walau saa moja. Ina maana minimum, ukisikia walau ina maana lisali moja. Mpe angalau katika masaa 12, mpe lisali moja. Mimi Kuna kitu amenifundisha nikiwa huko ugenini. Na dini wanayoijua ni Roman Catholic. Ndio kuna makanisa makubwa. Sasa wakati inaanza kwa Kwaresma, waliniuliza, Said, are you a Muslim? Nikamwambia no. Are you a Christian? Yes. Akasema kesho mnaanza kufunga. Nikamwambia ndio. Sababu ni kitu chema. Kwa hiyo leo mimi niko siku ya 39 Kwaresma. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu aliniingiza vile kwa sababu kufunga kuna unyima mwili sheria. Sikuwa mtumwa. Na kweli kuna kipindi unakuta usipokula unatetemeka kabisa. Lakini unapokuwa unafunga, maana yake ni kwamba mwili nimeunyima madai yake, nimeunyang'anya ratiba yake. Lakini hiyo ratiba unaitumiaje? Ratiba unaitumia upande wa roho. Haleluya. Usifunge bila kura rohoni. Na unapokuwa umetenga muda wa kufunga, ukaamua kufunga, ni lazima uhudumiwe na Roho Mtakatifu. Na unapokuwa unahudumiwa na Roho Mtakatifu, njaa haitakuwepo. Kitu ambacho nimekiona mpaka wenzangu wananiuliza, nyinyi Wakristo ni watu wa ajabu sana. Sisi tunafunga masaa 12. Wewe unafungaje? Yaani mimi nilikuwa nikinywa chai saa 12, kile ninachokiingiza sili tena mpaka saa kesho yake tena. Ina maana kitakachoingia tusiingize tena kitu kingine. Siku hiyo nikiamua kunywa uji ni uji, alafu tena kesho yake tena uji. Ndipo akaanza kumuelewa Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Siku moja tukaanza kujadili nao neno la Mungu. Wanasema Mungu hajawahi kuzaa wala kuzaliwa, na ndivyo wanaamini. Haleluya. Nikarudi kwenye hoja. Bahati nzuri na vitabu vyao nimeshavisoma. Tuna download ili uweze kujadiliana nao, lazima uvijue. Nikasema nyinyi mnaamini kwamba Mungu anaweza yote? Aiwa. Sema aiwa. Manake ndio. Kama Mungu anaweza yote, kwa nini asiweze kuzaa? Nikawa nimewa preempt. Nikawaambia kama hamtaki Yesu amezaliwa na Mungu, Adamu amezaliwaje? Hata wewe ungewauliza hilo swali. Adamu amezaliwaje? Nikawafunulia Wakorinto wa kwanza 15:47. Adamu wa kwanza wa duniani, Adamu wa pili wa mbinguni. Sema huyu Adamu wa pili ndio Yesu. Haleluya. Sasa huyu mnashangaa nini huyu? Huyu amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Haleluya. Hoja ikawa closed. Kwa hiyo nikitaka kujadiliana nao neno huwa naenda kwenye Agano la Kale ambalo nao wanalo, tunajadiliana. Haleluya. Hapo ndipo wameniona kwamba mimi ni wa tofauti. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Shangilie Roho Mtakatifu. Mungu anazungumzaje? Tambua jinsi Mungu anavyozungumza. Mungu anazungumza kwa njia nyingi, lakini tutazipitia chache. Kwa njia ya ndoto, unaweza ukaisikia sauti yake kwa njia ya ndoto, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maono. Unajua Unajua kuona na kuota ni vitu viwili tofauti. Wapo watumishi wengi ambao Mungu aliweza kuzungumza nao kwa ndoto. Nitatoa mfano mchache. Ukisoma Mwanzo 20 pale kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Ee Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
Inatosha. Nitaka muone hapo kwamba Mungu alisema na Abimeleki kwenye ndoto. Vile vile Mungu alisema na mamajusi wale. Ukisoma taarifa hizo katika Mathayo 2 mstari wa 12, alisema na wale mamajusi. Herode alikuwa akisubiri taarifa alikozaliwa mfalme wa Wayahudi. Lakini Mungu akasema na wale mamajusi kwa njia ya ndoto, alizungumza nao kwa njia ya ndoto na akatoa maelekezo. Na wale mamajusi wakafuata yale maelekezo. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na mtu kwa ndoto. Kwa hiyo malango ya ndoto ni muhimu sana. Hakuna mtu ambaye haoti. Wewe ukiona huoti ndoto basi ujue rohoni hauko salama. Lakini kuna kitu kimoja. Kuna watu malango ya ndoto kuna vurugu. Yaani hayaeleweki, mara umeota hiki, mara umeota ndoto za manake ujue malango yako ya ndoto hujayatiisha. Una kila sababu ya kutiisha malango yako ya ndoto. Ni lazima unachoonyeshwa, sio unaonyeshwa kila kitu. Kataa katika ulimwengu wa roho. Ndoto za ajabu ajabu kataa. Yaani unachokisema hakitatokea. Dhibiti malango yako, dhibiti jicho lako. Sio kila mtu anakunyoshea kidole jicho lako la rohoni. Kuna watu wanaota, mtu mzima anaota yu ameenda primary school, ameenda shule, amefanya nini. Unaota vitu vya ajabu. Unaota mara sijui huko kijijini unafanya nini. Zungumza na malango ya ndoto kila unapolala, ukitaka Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Zungumze, yakabidhi. Washa taa, weka nuru, giza lisikaribie. Washa taa katika malango yako ya ndoto. Kuna vitu vinapandwa katika ndoto kama ukusema na vinatokea, kwa sababu nao wanatumia ile ile akili na utaratibu wa kulituma neno, na linatimiza kusudi na linafanikiwa. Wanakwenda humo humo na wao. Kwa hiyo kama malango yako ya ndoto hayako protected, ngoja nikwambie, ulinzi upo kwa kila mtu. Lakini kuna watu wana neema ya kulindwa bila hata kusema. Lakini wengine ni lazima useme. Hiyo ni kanuni ya mbingu. Yaani ulinzi upo, ni haki ya watumishi. Ukisoma Isaya 54 mstari wa 17, huo ni urithi wa watumishi. Lakini kuna vingine ni lazima wewe useme ili watendakazi wafanye hiyo kazi. Sio kila mtu ana neema ya kulindwa. Unajua mtu kama president haombi ulinzi. Je, unaamini na wewe uko kwenye hicho kiwango? Una pesa zako milioni unapeleka benki, unasema malaika watanilinda. Unafika sehemu unapolwa hizo pesa na unafatana na malaika wako nyuma yako, wanasubiri maelekezo, wewe usemi, huwatumi, hujazitamkia mbingu zifanye nini. Kuna watu ambao wamepewa neema hiyo. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 30, kuna watu ambao wamechaguliwa na wakatukuzwa, wakainuliwa. Hawa automatically wana taski maalum. Ulinzi upo kwao, hata kama haupo, hata kama hasemi, hata wewe umeshamuombea. Mfano Apostle, kila siku tunamuinua hapa, Hata asipoomba ulinzi upo, wala hana, anamshukuru Mungu tu wakati wote. Asante Mungu kwa sababu na leo umenipa siku nyingine. Analala. Mbingu ziko kazini. Haleluya. Wewe ni lazima useme neno likafanyike kuwa mwili. Wewe ni lazima useme. Hata katika Isaya anasema enyi walinzi, Enyi walinzi msikae kimya mpaka Bwana atakapoifanya imara Sayuni. Haleluya. Kwa njia ya maono, sawa. Njia nyingine ambayo Mungu anasema, anazungumza ni kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu. Nitakuja siku moja nikipata muda, kija tena nitafundisha thamani ya kinywa, thamani ya maneno ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye amepewa kibali, amepewa nguvu. Watu wengi wako nyuma yake. Kwa hiyo anakuwa na nafasi ya uungu mbele za watu wake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokuwa amesema, ni lazima uwe tayari kuchukua neno lako. Yaani mtumishi wa Mungu hasemi yaliyo ya kwake. Biblia inatuambia. Na mtumishi wa Mungu huwa hatakiwi utani utani, masiara masiara madhabahuni, hayatakiwi. Kwa sababu ulimwengu wa roho unayapima kila haya maneno yanayotoka kwenye kinywa chako mbele za Bwana. Yaani mbele za Bwana hakuna maneno ya utani. Haleluya. Kwa hiyo unayosema maneno, roho zinasikia, including na roho chafu zimo zinasikia. Kwa hiyo wakiyaona yana maslahi kwao, wanayachukua, wanayafanyia kazi. Shetani hana uwezo wa kuingia ndani ya moyo wako, ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa sababu Roho Mtakatifu akishaingia, nuru na giza havichangamani, yaani hawakai pamoja. Sasa anachofanya shetani Ibilisi na maajenti wake ambao huwa nao wanapenda kuja kusikiliza, nao wapo humu wanasikiliza na wanasikiliza neno, kwa sababu nimeangalia kumbe na wao walichaguliwa kumtumikia Mungu. Haleluya. Ukisoma ile wale waliochaguliwa wale, nadhani ni Yohana 6 pale, ukianzia ukisoma yote utakuta aliwachagua Thenashara na shetani. Haleluya. Na shetani naye kumbe alikuwa ana kusudi lake katika kule kuchaguliwa wale mitume 12 ambaye aliuvaa mwili wa Yuda. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unasema, mtumishi wa Mungu anapokuwa anasema, maana yake wahudumu wapo, malaika wapo. Yaani malaika wapo kwa ajili ya utendaji wa sauti ya Mungu. Wapo kwa ajili ya utendaji wa sauti ya Mungu. Wapo watumishi kwa ajili ya utendaji wa sauti ya Mungu. Na ndio maana ukisoma Zaburi 104 mstari wa 4 pale, anakuambia malaika zake, alafu anataja na watumishi wake. Anawataja kwa pamoja. Kwa hiyo ni roho ambazo zinatumika pamoja. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposema, mbingu zinafuatilia, mbingu zinachukua notes, mbingu zinachuja maelekezo, mbingu zinachuja maoni, mbingu zinachuja yale maneno, na roho yako vile vile inapokea. Kama roho yako inapokea, manake ni kwamba ni lazima kuwe na athari sawa sawa na jinsi neno linavyosema katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu waheshimu sana. Na ndio maana kuna wakati kina Miriam walimsema Musa. Sawa, alifanya makosa kwa akili zao, wao waliona ni makosa. Lakini kina Miriam na Haruni ilibidi Mungu awapige lockdown. Walipigwa lockdown, waliwekwa kifungo cha ndani, detention, wanaita detention. Waliwekwa detention, hakuna kutoka, waliwekwa. Walipewa adhabu. Kwa nini mnamzungumza vibaya mtumishi wa Mungu? Si juu yako. Kimbia sana ukisikia mtu anamsema mtumishi wa Mungu.
Usiruhusu sauti ifike ndani yako. Funga masikio ya kusikiliza masemango ya watumishi wa Mungu. Kataa. Usiruhusu. Haleluya. Kwa sababu neno linatuambia katika Yohana 10:27 hadi 28, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Sisi tunajua sauti za Living Water, tunazijua. Mtu wa Living Water akienda madhabahu yoyote akiomba, mimi najua huyo ni wa Living Water. Haleluya. Ukitoka hapa sauti za madhabahuni zinajulikana. Kwa hiyo kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Sisi tunaijua sauti ya madhabahu, sisi tunajua neno letu. Sisi tunajua chakula tunachokula hapa. Sisi tunaijua sauti ya baba, tunaijua sauti ya mama, tunaijua. Na kama tunaijua, inapoachiliwa ile sauti ni lazima itubadilishe, inabadilisha maisha, kwa sababu tumekubali kuipokea siku nyingi. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kondoo hasikilizi sauti akaondoka, basi ujue huyo sio kondoo wa malisho yako, achana naye. Haleluya. Kondoo anasikiliza sauti ya mchungaji. Niwaulize swali la kizushi. Kati ya kondoo na mchungaji nani anazaa? Kondoo ndio anayezaa. Sawa sawa? Kondoo ndiye anayezaa. Kwa hiyo ile taski ambayo tumepewa kwenye Mathayo 28 pale kuanzia mstari wa 19, enendeni, ile taski tuliyopewa inamhusu kondoo, wende ukazae matunda baada ya kusikia sauti ya mchungaji, baada ya kusikia maelekezo ya mchungaji. Mchungaji anakupeleka kwenye malisho ili unenepe, uzae. Sawa sawa. Kwa nini tunasikiliza? Isaya 48:17 utasoma kwa muda wako. Ukiacha kuisikiliza sauti ya neno la Mungu, ukiacha kuisikiliza sauti ya Mungu, unazipa nafasi sauti nyingine kuchukua nafasi. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho experience ya kawaida. Kile unachotega sikio kukisikiliza kinaingia, kinakaa ndani yako. Umeshawahi kupanda daladala alafu kuna wimbo ukawa unaimbwa, utajikuta unashuka na huo wimbo, unaenda na wewe utaimba mpaka nyumbani. Ukishaimba mpaka nyumbani utajikuta siku moja utaimba mpaka mbele za watoto. Maana yake ni kwamba umeruhusu ile sauti imechukua nafasi, imepata nafasi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo usiruhusu kila sauti, na fanya bidii kwenda sehemu ambayo unasikia sauti ya Mungu kila siku. Kuwa na kiu ya kwenda mbele za sehemu ambayo unasikia sauti ya Mungu, hutapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Na hutapata hasara. Kuna siku moja utaisikia sauti itakayokuvusha. Kuna siku moja utasikia password yako utaipata kwenye maisha yako. Najua kuna wengine tunakuja hapa bado tunatafuta password. Haijaachiliwa. Haijaachiliwa. Kuna siku Roho Mtakatifu akishaona moyo wa mtoto wangu tayari uko tayari, sasa ni wakati wa kurelease hiki, anakupa password. Ulimwengu wa roho sio wa watu wote. Ulimwengu wa roho sio watu wote. Yaani hata Eva bustanini pale alipokuwa na Adamu, nasema walikuwa pamoja, lakini ulimwengu wa roho hawakuwa pamoja. Yawezekana nilikuwa nawaza tu, yawezekana Ibilisi wakati anamtokea Eva na shetani yuko na Adamu yuko pembeni, wakati Ibilisi anazungumza na Eva, inawezekana Adamu alikuwa hajui kinachoendelea. Kwa hiyo aliona tu anapewa tunda. Kula na wewe. Ulimwengu wa roho sio wa kifamilia. Ulimwengu wa roho ni bidii ya mtu binafsi. Mbele za uwepo wa Bwana, unavyoona praise, na mtumishi wa Mungu anapoinua maombi ya kusifu na kuabudu, manake ni kwamba anataka kuziinua roho zote ziwe katika level moja ya kupokea, zote ziwe katika eneo moja la ulimwengu wa roho, ili kuruhusu neno liweze kupokelewa, sio kujiburudisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo eneo la kusifu na kuabudu very important, sio la kufanyia mchezo. Na mtu akifanya masiara, na mimi siku moja nikipata muda kweli na hawa watu, Mungu anisamehe tu, tutagombana, tutagombana, sababu ni sehemu ambayo inategemea sana uwepo wa Mungu hapa katika kuabudu, kusifu na kuabudu. Ni sehemu ambayo Mungu anapata kibali cha kushuka kwa ajili ya watu wengi. Haleluya. Siku moja nikienda kumalizia kabla tujaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha namna ya kusifu. Unajua Roho Mtakatifu anafanya kulingana na moyo wako jinsi ulivyo. Roho Mtakatifu anazungumza kulingana na moyo wako jinsi ulivyo. Yaani kama wewe ni mwalimu, Roho Mtakatifu atakuja kama mwalimu, kama umebobea katika ualimu. Kama wewe daktari, Roho Mtakatifu atakuja katika hiyo hiyo njia hiyo hiyo ya udaktari wako. Kama wewe ni kamanda, Roho Mtakatifu ataongea kama, yaani Roho Mtakatifu yuko vile vile wewe jinsi ulivyo. Ulivyokulia mle mle na yeye yuko humo humo. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananifundisha eneo la kusifu na kuabudu. Take note, utasoma na kuchambua na kutafakari kwa wakati wako. Akasema unaposifu kitu unaangalia vitu vitatu. Na hiyo alinipa kwa sababu sisi kabla hatujapanga mission ya aina yoyote, ni lazima tunaangalia sifa ya hicho kitu, tabia ya hicho kitu na uwezo wa hicho kitu. Mtu aliyejaza Roho Mtakatifu atanielewa. Kwa hiyo tafuta sifa za Mungu, tabia za Mungu na uwezo wa kipekee ambao ana Mungu pekee, anao yeye tu. Hata kama unataka kumsifia mpenzi wako, fanya kanuni hiyo hiyo, labda itakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo, kwa mfano nataka kusifia ndege yangu mpya niliyoinunua, nitaangalia sifa zake, tabia zake na uwezo wake, ninachambua hivyo vitu. Sasa unapokwenda mbele za Bwana kusifu, eleza humo humo, kwa sababu umeshamjua. Haleluya. Nimeshajua sifa zake, sifa zake nimeshazijua, tabia zake yukoje, unamsifu na akijitizama anaona kweli ni jinsi nilivyo. Wewe ni mzuri sana, najiona kweli ni jinsi nilivyo. Wewe ni mkuu sana, wewe ni wa ajabu sana, haufananishwi. Tizama, walikuweka pamoja mbele za madhabahu ya Dagoni, lakini walitaka kukulinganisha na Dagoni. Unaweza ukakaa kweli sawa sawa na Dagoni wewe? Dagoni ilibidi akatike kichwa. Mungu wangu wewe hufananishwi, hulinganishwi. Yaani unatembea humo unapata namna ya kusifu mpaka uwepo wa Mungu unashuka. Mungu anajishusha mzima mzima, anaanza kuachilia. Haleluya. Na popote Roho Mtakatifu aliposhuka, Biblia inasema watu waliponywa, mambo yalifanyika. Mungu anaposhuka hashuki kuja kujionyesha tu, ni lazima asababishe, abadilishe mazingira. Haleluya. Twende kwa kumalizia kuangalie mambo ya msingi ya kuzingatia ili uweze kusikia sauti ya Mungu.
Mambo ya msingi ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Ya kwanza, andalio la moyo. Unaweza ukaweka kwenye mabano kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu Mungu hatumii mdomo kusema nasi, anatumia moyo wako kuzungumza. Na moyo ndio kiungo muhimu sana cha mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kama moyo ndio unaotumika, ni lazima moyo wangu ni uandae. Usiende mbele za Bwana ukatamani kusikia wakati bado una makorokocho, hauna utulivu. Na ndio maana kina Paulo na Sila waliingia chumba cha ndani. Walivyoingia chumba cha ndani walipata nafasi ya utulivu. Wakati wakisifu, wakiabudu, uwepo wa Mungu ulishuka. Milango ya gereza kukatokea tetemeko, milango ya gereza ikatikisika, makomeo yakaachia, na watu wengine, wafungwa wengine, zile athari za uwepo wa Mungu nao wakaguswa na uwepo wa Mungu, kwa sababu ya watu wawili ambao walipata utulivu. Yawezekana ni Mungu aliwapeleka pale. Mungu aliwapeleka. Kulikuwa na mtu mmoja anatafutwa mle, lakini ilibidi wapitie kwenye kichapo kwanza mpaka wakaingiza mle ndani. Mungu anaweza akakupeleka ukahangaika, ukapigwa, kumbe yale mateso yako yanakusudi kwenye ufalme wake. Ndivyo ilivyotokea kwa kina Paulo na Sila. Kwa hiyo ni lazima uandae moyo, na Biblia inatuambia andalio la moyo ni kazi yako, sio la Mungu. Tumeshafundishwa sana namna ya kuandaa moyo wako. La pointi ya pili, kufanywa upya. Lazima ufanywe upya ufahamu wako. Unajua elimu ya kimungu, elimu ya kiroho, kama hujafanywa upya ufahamu wako, neno halijakubadilisha, huwezi kulielewa. Huwezi. Na ndio maana watumishi wengi wa Mungu katika Agano la Kale hawakuelewa kabisa Musa alikuwa na kusudi gani, hawakuelewa. Nilipata bahati kwenda Egypt, na kiu yangu ilikuwa kuona kule alikopitishwa Musa. Nilitembea nikaona vitu vyote. Ni eneo ambalo ni la mateso. Yale mawe walikuwa wakipigishwa, ule mzigo walikuwa wakipigishwa. Nimeona historia yake pale. Kwa hiyo bila kufanywa upya huwezi ukaielewa sauti ya Mungu, huwezi ukaielewa. Na sehemu ya kufanywa upya ni lazima upate mafundisho sahihi, sehemu sahihi. Vile vile usipopata mafundisho sahihi, ufahamu wako unakuwa ngome ya kuzuia sauti ya Mungu. Kuna watu hawataki kubadilika, hawataki kabisa kubadilika. Ametoka na KKKKK huko, akija hapa hataki kusikiliza Living Water, ana sheria zake zimepandwa kwenye kichwa chake na ushuhuda ambao sio wa ukweli, hataki kubadilika. Ufahamu ukifanywa upya, moyo wako unakuwa teketeke, unakuwa tayari, unakuwa na shauku ya kupokea. Na ndio maana mioyo ya watu tunatakiwa tuwe na kama akili za watoto wadogo. Mtoto mdogo haulizi, ukimwambia anatekeleza. Haleluya. Na ndio maana sisi makamanda tunafanikiwa kwa sababu sisi tunajua kutii. Unaweza ukawafungia hapo ukasema nawazungushia hapa, sitaki, huu ni ukuta, sitaki mtoke hapa, niwakute hapo hapo, utawakuta hapo. Amri. Kwa hiyo lazima uwe na moyo ulioandaliwa, moyo Uliojaa utii. Hiyo ni pointi nyingine. Uwe na moyo wa utii ulioandaliwa wenye unyenyekevu. Ngoja nikwambie, huwezi ukapata hasara katika kutii hata siku moja. Hakuna mtu ambaye alitii akapata hasara, hajawahi kuwepo. Hakuna mtu mnyenyekevu ambaye ulimwengu wa roho anayetii na kutekeleza maandiko anabaki kama alivyo. Hakuna. Yesu anasema jitieni nira yangu, angalieni mfano kwangu. Nira maana yake ni kwamba hutaenda kwa utaratibu wako, unaenda kwa amri ya mchungaji yule anakuongoza uende hivi. Wakati mwingine nimeona kule niliko kule wanatumia sana punda na farasi. Amefungwa hapa, amewekewa chuma hapa ili asiweze kula, atakula kwa utaratibu. Alafu chuma kimepita kwenye pua. Manake ni kwamba yani hicho chuma ndio kinakuwa kona. Kwa sababu ukivuta hivi manake umemuumiza, utaona anakwenda hivi. Yani ameshajua sauti kwa ishara kwamba nikivutwa kushoto naenda kushoto, nikivutwa kulia naenda kulia, nikiambiwa kimbia na kimbia. Nimetoa mfano wa punda au farasi au ng'ombe. Lakini mtu wa Mungu, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mtu aliyejaa Roho wa Mungu, bila utii Roho Mtakatifu hawezi kuoperate ndani yako. Jioni ya leo ni lazima uombe uamsho wa ile roho ya utii ndani yako, hata kwa kuanza leo. Kwa neno hilo ulilosikia jioni ya leo likawe ndio mwanzo mpya wa utii na unyenyekevu. Kwa sababu kwenye utii na unyenyekevu ndio kuna promotion. Yesu alipata promotion. Mpaka leo tunalitumia jina ili tunafanyia lolote tunalotaka. Ili jina tunalifanyia chochote tunachotaka. Tunatamka na ili jina chochote kinatokea kwa sababu ya mtu mmoja alitii. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho ni kumpa muda na nafasi Roho Mtakatifu katika maombi na kutafakari neno lake. Kumpa nafasi Roho Mtakatifu katika maombi na kutafakari neno lake. Kuna kitu kimoja watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, watu tunakikosea. Roho Mtakatifu tunamwekea limitation. Tunamwekea mipaka. Niliwahi kuingia kanisa moja. Niliingia nikaona hawa siwezi. Mzee wa kanisa anasoma, anasema praise, imba wimbo mmoja. Praise watuburudishe kwa wimbo mmoja. Yaani praise team iburudishe kwa wimbo mmoja. Ina maana praise team sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya kujiburudisha. Akasema Roho Mtakatifu nisamehe, nilikosea njia. Nikageuka, nikaondoka. Hatumpi nafasi Roho Mtakatifu katika kuomba. Huwezi kuona udhihirisho wake. Yaani unaomba hili bado hata halijapata breakthrough, unaingia kwenye jingine. Tafuta muda wako. Kuna maombi ambayo yanakwenda na ratiba. Yapo ndio. Lakini baada ya pale unao muda wako. Unao muda wa kutosha. Chukua, kama unaona halikutosha ule muda, Pata hukuona uelekeo, nenda na lile ombi, ondoka nalo, endelea nalo nyumbani. Haleluya. Yaani kuna vitu havifanyiki mpaka useme mara nyingi. Kuna kipofu mmoja Yesu alimponya. Alitema mate akapangusa kwenye macho yake. Alafu akamuuliza, unaona nini? Yule kipofu akasema, naona watu kama miti. Yesu akarudi tena kumwekea mikono. Ina maana muda haukutosha kukamilisha ule uponyaji wa ule mtu. Kuna vitu unatakiwa uombe kwa kung'ang'ania kila wakati mpaka uone kitu kimedhihirika ndio uache. Na hilo kosa linafanyika kwenye watu wa rohoni sana. Wanajua kulipua mapepo tu. Alafu namshangilia Mungu kwa uthibitisho, manifestation ya nguvu zake. Roho Mtakatifu ameshuka, wameanguka. Je, yule mtu umemfungua? Kuna vitu vingine ni vya kung'ang'ania. Kuna vitu vingine unatakiwa usukume nguvu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anasema kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Ina maana kuna nguvu bado ipo lakini hujaiachilia kwenda kusukuma kitu kitokee. Unakata tamaa mapema. Muda wa Mungu ni muda ambao si muda mrefu wala si muda mfupi. Mungu anavyojibu huwezi ukampangia. Kwa hiyo wewe unayejua sauti ya Mungu, wewe unayejua kanuni za Mungu, kwa sababu Mungu alisema, baada ya kusema akaona. Sasa unatumia muda mchache, unao muda wa kutosha, unatumia muda mchache ili muda mwingine ukafanye mambo yako. Mtu wa utii huwa anampa Roho Mtakatifu muda wa kutosha. Hivi kama umekuwa unaona huna uwezo wa kuomba maombi ya muda mrefu, tenga siku yako, jifungie. Ngoja nikwambie, maombi ni maombi tu. Unaweza ukaomba kwa ishara, unaweza kuomba kwa maneno, unaweza ukaomba makelele, ukapiga kuomba ni kuomba tu. Waambie leo sitoki kwenye chumba cha maombi, leo nina muda na wewe Roho Mtakatifu. Ili kanisa liko muda wote liko wazi. Tafuta kona yako, omba. Tafuta kona yako, omba. Kuna vipindi vya kanisani, lakini na wewe una muda mrefu zaidi kuliko hivi vipindi. Haleluya. Mnanielewa? Wanaonielewa nyosha mikono. Kung'ang'ania ni muhimu sana. Namna ya neno kufanyika mwili. Pointi ya mwisho. Namna ya neno kufanyika mwili. Isaya 51:16, hiyo tutasoma. Isaya 51:16.
Bwana wa majeshi ndiye, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na kuwaambia Sayuni, ninyi ni watu wangu.
Haleluya. Biblia inasema ili nizipande mbingu na kuweka misingi ya dunia. Lakini anaanza kwa kusema nimetia maneno yangu kinywani mwako. Huyu anayezungumzwa ni muombaji. Ni yule ukiona neno limewekwa kwenye kinywa, manake hilo neno liko tayari kutoka. Limetoka moyoni, liko kinywani. Neno likiwa likishafika kinywani, manake linatakiwa lisemwe, litamkwe. Anasema amezipanda mbingu. Ina maana mbingu hazipandwi bila neno.
Manake tayari neno liko ndani yako, limepandwa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo neno linapokuwa ndani ya moyo wako, limetoka limekuja kinywani, linatakiwa litoke likafanye athari. Sasa kama mbingu zimepandwa ndani yako, manake ni kwamba mbinguni kuko ndani yako. Yaani mbingu ziko duniani. Yaani misingi unayo wewe, nguvu unazo wewe. Sasa kama nguvu unazo wewe, neno liko ndani yako, lipo kinywani kwa ajili ya kwenda kuathiri. Kwa nini usilisukume? Kwa hiyo ili neno likaende kufanyika kuwa mwili, ni lazima maarifa mengi ya neno yawe ndani yako. Ongeza hiyo point. Mbingu ziko ndani yako, manake sehemu ya mbingu ni sehemu ya ibada. Mbingu zinahitaji ibada. Mbingu zinahitaji neno ili ziende kuimarika. Mbingu ni madhabahu, na madhabahu iko ndani ya moyo wako. Kama madhabahu iko ndani ya moyo wako na neno limetoka madhabahuni liko kinywani, linatakiwa litoke liende likafanyike mwili. Neno hilo linatakiwa litoke liende likalete athari. Neno hilo linatakiwa litoke liende likaponye. Neno hilo linatakiwa likatoke lisababishe uzima. Kwa sababu anasema neno, nyuma ya neno kuna roho, na unayo Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo unapoliachilia neno kutoka kwenye kinywa chako, linaenda kama moto kwenye kile kitu unachokiangalia. Linaenda kusababisha, linaenda kufanya moja kwa moja. Na ndio maana tunashangaa muujiza unaweza ukautengeneza wewe kwa wepesi kabisa. Kwa sababu anasema ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Kwa hiyo wanaoamini tu ndio wataziona ishara. Haleluya. Kwa hiyo ili neno ligeuke kuwa mwili, ni lazima ufahamu, akili na viungo vyote viambatane na hilo neno. Yaani usiwe na mbadala. Unapotamka usiwe na mbadala. Usiwe na wazo mbadala. Usiwe na kitu ambacho unasema labda itakuwa hivi, itakuwa hivi. Unalitoa hilo neno ukiwa na picha tayari kichwani, kwa sababu unayo maarifa. Haleluya. Zingatia hilo. Kuna mtu anaomba, akili iko kwingine, mawazo yako kwingine. Anaweza akawa anaabudu, lakini nafsi yake iko nyumbani. Na ndio maana ili kuepusha viungo vyako, akili yako na ufahamu wako visipingane na imani ya neno, ni bora ukiwa unaabudu, fumba macho, usione picha nyingine ya aina yoyote, itakusaidia. Haleluya. Haleluya. Funga sauti za vitu vingine vyote. Ni lazima Mungu ajidhihirishe. Ni lazima Mungu afanye. Haleluya. Moyo wako unakubaliana kwanza, yani moyo unaanza kukubaliana na sauti yako wewe mwenyewe kwanza. Hakuna sauti nyingine unapokuwa kwenye maombi. Yani moyo wako unatakiwa ukubaliane na sauti yako. Kuna mtu anaongea kitu alafu anajipinga yeye mwenyewe, ishawahi kutokea. Hii inatokeaga katika kukiri. Unakiri, kumbe lile neno bado hujalikiri, yani hujaliamini. Unakiri alafu hujaamini, hiyo neno haliwezi likatokea. Kwanza ni lazima uliamini, likae katika moyo wako, liwe sehemu ya moyo wako. Ukikiri, lile neno linatoka na nguvu, kwa sababu linasukumwa na ile nguvu kutoka moyoni. Unaamini bila shaka, lile neno linakwenda moja kwa moja, linarushwa na sauti, linakwenda linagusa kile kitu pap, kile kitu lazima mlipuko utokee. Haleluya, haleluya. Nawaona watu ambao leo wanaenda kubadilisha mazingira.
Wale walioupindua ulimwengu wako jioni hii ya leo mahali hapa. Kwa hiyo Mungu hadhihirishi chochote nje ya kile ambacho kipo tayari ndani yako. Sasa kama Mungu hadhihirishi zaidi ya kile kitu ambacho kiko ndani yako, kwa nini nisirundike vitu ndani yangu? Kwa nini nisivijaze alafu nianze kukiishi kimoja kimoja? Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana jioni ya leo kwa makofi. Wangapi wako tayari kwenda kuomba jioni ya leo? Kuna maeneo ambayo tutaomba, lakini ningeomba uyaandike hata kama hatujayaombea yote. Kutokana na somo hili uende ukayaombe wewe mwenyewe. Ya kwanza, msihi tena Roho Mtakatifu. Msihi tena Roho Mtakatifu aruhusu tena mlipuko wa roho ya unyenyekevu na utii. Msihi tena Roho Mtakatifu aruhusu tena mlipuko wa roho ya unyenyekevu. La pili, futa kwa imani maneno na sauti za maneno yaliyogeuka ngome. Maneno yaliyogeuka ngome yakawa roho ya kuzuia sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Futa kwa imani maneno yaliyogeuka ngome yakawa roho ya kuzuia sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Omba Roho Mtakatifu akuwezeshe kufuta taarifa zote mbaya. Roho Mtakatifu akuwezeshe kufuta taarifa zote mbaya zilizopata nafasi ya kupenya ndani ya moyo wako na uzinyime maisha hizo taarifa. Pointi nyingine, ruhusu Roho Mtakatifu aachilie nguvu ya utakaso. Aachilie nguvu ya utakaso juu ya maneno yaliyokuchafua au kukushuhudia uharibifu. Pointi ya mwisho, futa Aina ya roho zilizosimama kama kikwazo na mpaka na mipaka ya kukuzuia kuliishi kusudi la Mungu. Hapo hapo tukiwa tumekaa kwa utulivu, funika Biblia yako, notibuku yako, dakika 3, kaa kwa utulivu huku ukitafakari. Hiyo ni jinsi Roho Mtakatifu anaweza akaongea na wewe. Ni mambo mengi ambayo yametokea katika maisha, ni taarifa nyingi ambazo nyingine hazikukupendeza, ni vikwazo vingi ambavyo vinainuka pasipo wewe kujua, ni roho nyingi zinazokupinga wewe hujui. Omba ile nguvu aliyosema katika Wafilipi 4:13, unayaweza yote kwa yeye akutiaye nguvu. Omba hizo nguvu ziachiliwe sasa. Ongea na Roho Mtakatifu kama baba. Unaweza ukaomba roho ya kusihi. Msihi Mungu, msihi Roho Mtakatifu. Msihi Roho Mtakatifu, msihi Roho Mtakatifu. Omba Roho Mtakatifu atie nuru macho yako ya rohoni. Ikazidishe nuru, ikazidishe nuru. Omba Roho Mtakatifu aizidishe nuru katika macho ya rohoni. Tiisha malango yako ya ndoto, tiisha malango yako ya ndoto. Tiisha malango yako ya ndoto. Yatangazie nuru, yatangazie nuru, yatangazie nuru. Washa taa yako, washa taa yako isizimike, washa taa yako. Kama vile watu wanapolala wanazima taa, taa yako haitazimika. Taa yako ya ulimwengu wa roho wa ndoto haitazimika. Utaviona vitu vyote vinavyopitishwa. Jitenge, jitenge, jitenge na kila taarifa zinazotoka kwenye urithi, madhabahu za urithi. Jitenge na hizo taarifa. Jitenge na hizo taarifa. Jitenge na hizo taarifa zinazotoka kwenye madhabahu za urithi. Yumkini madhabahu ya babako mzazi, yumkini madhabahu ya mamako mzazi, yumkini madhabahu ya mitaani, yumkini madhabahu za ulimwengu wa mitandao. Ulimwengu wa mitandao nazo ni taarifa zinapata nafasi sana. Jitenge, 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 jitenge. Itiishe nafsi yako, itoe, itiishe nafsi yako. Itoe katika kutangatanga. Ni lazima kinachoingia kwenye moyo wako kidhibitiwe. Moyo wako umetengwa kwa ajili ya Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ya kutuhudumia kwa utulivu, kwa jinsi ya pekee. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Tumekupa tena nafasi kwenye mioyo yetu. Tumekupa tena nafasi kwenye mioyo yetu. Tumeiruhusu mioyo yetu itumie. Tumeruhusu mioyo yetu itumie tena. Tumeiruhusu Baba ukatuongeze, ukatuongeze. Ukatutoe kwenye viwango vya kawaida. Ukatutoe kwenye viwango vya kawaida. Ukatutoe kwenye viwango vya kawaida. Baba, tizama makusudi uliyoyaweka. Tizama makusudi uliyoyaweka kwenye maisha yetu. Fungua milango.
Namna ya mipango ya kuyatekeleza hayo makusudi. Fungua milango ya kutekelezwa mipango. Mipango yote ambayo ipo katika kutekeleza kusudi la maisha. Fungua njia, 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 Roho Mtakatifu. Mungu huwa huwatumia watu, huwatumia watu. Mungu huwa huwatumia watu. Inua watu sahihi kwenye maisha yetu. Inua watu sahihi, inua marafiki sahihi, inua marafiki sahihi, inua marafiki sahihi, inua marafiki sahihi, inua washauri, inua mamenta, inua watu wa mfano, inua benchmark zote, inua, inua vigezo, inua. Yadhihirishe Roho Mtakatifu, yadhihirishe, yadhihirishe Bwana, yadhihirishe Bwana, yadhihirishe. Tizama ni mwisho wa mwezi, tizama ni mwisho wa mwezi. Haya yote yanadhihirisha mwezi wa 4 tuanze kuona matokeo. Mwezi wa 4 tuanze kuona mabadiliko. Mwezi wa 4 tuanze kuona mabadiliko. Wanadamu walisema ni siku ya wajinga tarehe 1. Nafuta, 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 nafuta katika kalenda ya mbingu, nafuta, nafuta hilo neno. Halitaishi ndani ya moyo wa Mungu, halitaishi ndani ya moyo wa mtumishi wako, halitaishi, halitaishi. Hilo neno halitaishi kwenye uzao, halitaishi, halitaishi. Acha Bwana, achilia neema ya kuzitimiza baraka, achilia neema ya kuzitimiza ahadi zako. Baba, tumesikia unazo ahadi zaidi ya 2500. Ni ngapi zimetimia? Ni ngapi zimetimia Baba? Ni ngapi zimetimia Baba? Yumkini hatukuziona, hatukuzitambua. Yumkini ulizitimiza, lakini hatukuzitambua kwa sababu tulikuwa hatujui sauti yako, hatujui jinsi unavyoongea, hatukujua. Baba, leo tumepata maarifa. Tunakushukuru kwa yale ambayo Bwana umeshayatimiza. Tunakushukuru Bwana kwa zile ahadi ambazo Baba umeshazifanya. Baba, tunaamini na yale ambayo hujayafanya utayafanya kwa mlipuko. Roho Mtakatifu, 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 ili wingu lako la utukufu lisimwache hata mmoja mahali hapa, ili wingu lako la utukufu, ili wingu lako jioni ya leo, ili wingu lako jioni ya leo, wingu lako Roho Mtakatifu likajae ndani ya hema, likajae ndani ya hema, likafurike ndani ya hema. Pita, chunguza kila moyo wa mmoja mmoja, chunguza kila moyo wa mmoja mmoja, penya kwenye sakafu ya moyo, penya, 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 penya Roho Mtakatifu, penya Roho Mtakatifu, penya, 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 penya kama upepo, penya kama upepo, penya kama pumzi, kama vile anavyopumua. Ingia, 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 ingia. Vitu vichovu, vitu vya uovu havitahimili hii nguvu kwa jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Wewe unayehuisha Adamu wa kwanza, Adamu wa pili. Mungu, tunataka tuishi kama huyu Adamu wa pili ambaye ana kila kitu kilichokamilika, ambaye ana kila kitu kilichokamilika. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ondoa ukawaida, ondoa ukawaida, ondoa mazoea, ondoa mazoea, ondoa, ondoa roho za mazoea, ondoa, ondoa roho za mazoea, ondoa roho za mazoea. Yes. Usiache kusema, usiache kusema. Roho Mtakatifu anakufunulia kimoja kimoja. Roho Mtakatifu anakufunulia kimoja kimoja. Neema leo iko, neema iko hemani, neema iko hemani, neema iko hemani. Yes. Yes, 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 yes. Yes, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, umejifunua kiajabu leo. Asante Roho Mtakatifu, umewafunulia, umewafunulia Bwana, umewafunulia kiajabu. Ajabu, ajabu. Yes. Unaweza kuachilia sauti yako kwa nguvu sasa. Unaweza kuachilia sauti yako kwa nguvu sasa. Unaweza kuachilia sauti yako kwa nguvu huku ukisimama kwa miguu yako. Unaweza kuachilia sauti yako kwa nguvu ukimshukuru Mungu. Unaweza kuachilia sauti yako kwa nguvu ukimshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe kwa huduma ya ajabu jioni ya leo.